Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Naam. Pamoja na mambo mengine, swala la ujasiriamali ni moja kati ya vitu muhimu ndani ya jamii. Ziko changamoto nyingi za watu kuwa maskini, lakini pia wako wadau maendeleo pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wakiangalia namna gani waweze kumsaidia huyu mtu ili aweze kuondokana na umaskini wa kipato. Lakini kwa hapa Manyara, mmoja wa wabunge ambao wamejitokeza na kuonyesha jitihada kubwa ya kuwasaidia wananchi wake pamoja na Mheshimiwa Justine Rahe, yeye amekuja na mpango wa kuwasaidia wananchi kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa, tumeona jitihada kubwa ambazo sasa unazifanya kuwafanya hasa akina mama waondokane na umaskini wa kipato, ikizingatiwa pia akina mama wanaonekana ndio wanaobeba familia. Kwa nini ilifika mahali ukafikiri vikubwa kiasi hicho?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza ninaitwa Justina Rahi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, niliyotokana na kundi hili la wanawake la UWT. Ndugu, nimeona niwaletee wanawake lakini pamoja na vikundi vyote wajasiriamali Manyara wajifunze ujasiriamali mbalimbali, lakini ikiwa na nia tu kwamba watu wajikwamue kutokana na hali ngumu ya maisha na kipato kidogo, kwa sababu ni azma ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa tunatakiwa twende kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati unaanza na ujasiriamali mdogo mdogo na shughuli za kawaida za kilimo na mifugo zinazofanyika katika kaya. Kwa hiyo nimeona kwa kuja kwa kuwaletea hapa wakufunzi ili wajifunze shughuli mbalimbali. Shughuli hizi watakazojifunza za ujasiriamali zinahitaji kipato kidogo, lakini zinahitaji mtaji mdogo, lakini ni vitu ambavyo sokoni vinahitajika.
Hali ya umaskini ikoje kwa Mtanzania hasa mwanamama?
Ukiangalia mfumo dume tuliourithi, hali ya uchumi ya kina mama iko chini, kwa sababu hata rasilimali zilizoko kwenye familia zinamilikiwa na wanaume. Ukienda kwenye ng'ombe inamilikiwa na wanaume, ukienda kwenye mazao makubwa kama mahindi yanamilikiwa na wanaume. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo kama kuku, mayai, maharage, hayo ndio ya kwetu. Na ndio maana nataka niboreshe sasa ufugaji wa kisasa, kilimo cha kisasa, shughuli za utengenezaji wa sabuni, shughuli za utengenezaji wa batiki, ambapo hii sasa itasaidia kuinua hali ya mwanamke.
Na kwa maeneo mengine tumeshuhudia ukitoa kuku kama mtaji kwa akina mama. Vipi kuhusu Kiteto, unakusudia kutoa kuku wangapi?
Sawa sawa. Naona hapa kuna zaidi ya watu 200 300, na baada ya mafunzo haya nitampa kila mtu vifaranga 10 kama mtaji ili akaanze nao awatunze, na madam watafundishwa jinsi ya utunzaji na ufugaji wa kisasa wa kuku. Kwa hiyo kila mshiriki wa semina hii ninaenda kumpa mtaji wa vifaranga 10 10 wa kuku chotara.
Ukimwezesha mwanamke ukampa mafunzo, itakuwa umemwezesha na pia na mwanamke mwingine, kwa sababu wanawake tunaweza na wanawake tunakutana sehemu nyingi. Hali ya umaskini wa kina mama, tunapata umaskini kwa sababu kwanza hatuna elimu ya kutosha, hatuna mitaji. Lakini ukiwa na elimu na pia ukiwa na mtaji, utatumia pesa ile kwa umakini na ufasaha.
Yaani fursa kwa hapa Kiteto zipo nyingi kwa kweli. Yaani fursa za kina mama kwanza ndo zipo nyingi. Kwa mfano, tuna kazi za ujasiriamali, tuna utengenezaji wa batiki, ufugaji wa kuku, lakini bado tulikuwa hatujapata elimu ya kutosha. Lakini kutokana na zoezi na mafunzo tuliopata leo, kila mtu atakuwa anajishughulisha na shughuli zake za utekelezaji, za ufugaji, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa sabuni kwa kupitia mafunzo haya.
Na nashukuru elimu hii ya ujasiriamali kuja. Naona pia wamama wamejitokeza kwa wingi. Hiyo naona pia ni fursa, kwa sababu huu ufugaji mara nyingi naona kwa wamama imekaa vizuri zaidi. Lakini pia kwa vijana wenzangu na makundi haya maalum, nashauri kwamba kwa habari ya ufugaji ni kitu kizuri ambacho ni kirahisi na hakikuchukulii pia muda mkubwa. Unaweza ukafuga kuku wako kuanzia kifaranga mdogo hadi kuwa wakubwa. Soko la kuku kwa wilaya ya Kiteto ni kubwa na ni zuri.
Toka hapa ukafuge hivyo vifaranga, angalau familia ipate protini. Sisi tunasema huku Tanzania ni nchi ya pili Katika Afrika Mashariki, lakini vile vile ni nchi ya pili katika Afrika yenye udumavu. Udumavu ni utapiamlo mbaya sana. Unaweza kukuta mtu mrefu kama mimi ukasema na afya nzuri, lakini pengine una udumavu wa akili. Kwa hiyo tujaribu kuwapa watoto chakula bora. Mojawapo ya kufanya hizi shughuli ni chakula. Namba mbili ni nini? Ni kipato. Na kingine cha mwisho, hii ni fursa ya ajira. Ndugu zangu, nilikuwa nawaambia, ukikuta kwenye simu yangu nina CV nyingi za vijana waliomaliza chuo kikuu, waliomaliza diploma, waliomaliza form 4. Kila mtu anasema mbunge unakaa na mawaziri huko bungeni, nitafutie kazi. Ajira ya serikali sisemi haipo, iko, lakini ni chache sana ndugu zangu. Kwa waliosoma katika level mbalimbali, wakati unasubiri subiri ajira, hebu jiajiri upate chochote ndugu yangu. Jiajiri, tengeneza hata za karanga, tengeneza fuga hata kuku, fanya shughuli zako vya bustani, angalau wakati unasubiri ajira kuliko utakapokaa. Niwaambie, kila mwaka kuna takriban watu 800,000 wanaingia kwenye soko la ajira. Waliomaliza form 4, waliomaliza certificate, waliomaliza diploma, waliomaliza degree, waliomaliza master, wa mwaka juzi wako, wa mwaka jana wapo, wa mwaka utaenda kugraduate. Hii serikali haiwezi kuabsorb nguvu kazi zote hizi. Kwa hiyo lazima tujitafutie shughuli ndogo ndogo. Vijana mpo?
Tunapotoka, tunapoenda kule majumbani kwetu, tukafanye yale ambayo yametarajiwa ili tuweze kumfurahisha mwanamke mwenzetu na gharama alizozitoa. Ni kwenda kuonyesha kwa vitendo, kutengeneza zile sabuni, kutengeneza karanga. Siku moja Mheshimiwa Mbunge ukija kunisalimia kwangu nikakupa zile karanga ambazo tumejifunza, na imani utakuwa umefurahi sana.
Mungu akubariki sana na Mungu akupe nguvu sana, uendelee kututoa.
Tunakushukuru sana. Karibu Kiteto. Kitendo ulichokifanya kutupa mafunzo kwa ajili ya ujasiriamali, wamama hao wote ni wajasiriamali. Na kwa sasa hivi nikwambie tu, nyumba zote zinaongozwa na kina mama, si ndio kina mama? Hakuna nyumba ambaye baba amesimama kwa miguu miwili. Kweli kina mama? Hey, mtoto akija shuleni ana shida atamwambia mama ni sina kalamu. Akija mtoto hana kaptula au gauni atamwambia nani? Kwa nini? Kwa sababu sisi ni jeshi kubwa, sisi ni mawaziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo lazima mtoto afanyeje? Aanzie kwa mama.
Toka jana ameanza darasa hili, kiukweli tumemwelewa, pamoja na kwamba masomo jana ndio ilikuwa siku ya kwanza. Ni mkufunzi ambaye alikuwa katika somo lake toka kaanza, alikuwa akitoa na mifano hai. Ina maana kwamba kutokana na yani kuna mwalimu anaweza akaingia darasani akawa anakufundisha, kwanza akakukemea, akakukaripia, ukawa humuelewi, pili akawa hana hata mfano wa kuweza kutoa mfano hai, mwisho wa siku usimuelewe. Lakini amekuwa akitoa mifano, sisi wote tunamuelewa na anatuuliza mmeelewa? Kiukweli yani ninaamini mpaka tutakapotoka kwenye mafunzo haya tutakuwa ni wanafunzi tulioiva kisawasawa. Ameongea Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani amesema tutakuwa na fursa nyingi. Jamani, fursa ya bomba la mafuta.
Kuamua, uvivu wa kutenda. Sisi ni warahisi sana kuwaza jambo, lakini nenda kwenye vitendo. Hiyo ni hadithi kesho. Vyuo vyao tulipe fomu tu ya kujiunga na chuo, ulipie fomu uingie chuoni. Lakini la pili, fomu ile itakuonyesha ukikubaliwa ada ni shilingi ngapi ili usome upate haya mafunzo. Wakina mama walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, wanaotengeneza mabatiki, wakulima wakubwa, wafugaji wakubwa, wamelipia gharama ya elimu hii ambayo leo sisi tunapewa kwa hela, na wakawa na uchungu na ile ada ambayo wameilipia, na baada ya kuwa na uchungu wakaamua kweli kupambana kutumia elimu waliopewa kama hii. Leo sisi tunapewa elimu hii kwa gharama ya Mheshimiwa mbunge wetu Justina. Pigeni mbunge makofi mengi sana. Niwaombe sana, twendeni tukafanye maamuzi ya kuondokana na umaskini. Inaweze. Kama huwezi sana, tafuta hata mitete yako mawili tu. Mitete ya wawili tu. Nunua wale wadogo wadogo wa 10,000 10,000, anza na wawili tu.
Ametupa
Mkulima umepewa jembe, kama ni mkulima umepewa shamba, sasa ni wewe na nguvu zako. Kuna shule nyingi hapa za msingi, lakini pia kuna shule za sekondari. Ukienda kuomba, jamani, naomba niwe naleta watoto wanatafuna tafuna, unaweza ukashangaa umeenda pale umeondoka na 10,000, umeondoka na 20,000, watoto wamekula, watoto wa kike watakuwa wamekwenda shule. Na ni wakati sasa kina mama, ukitoka hapa unamsogeza mtoto wa kike pembeni pale jikoni, unaambia njoo nisaidie kutengeneza, chekecha unga, anachekecha, piga piga mayai, anapiga, sijui weka kitu fulani, weka vanila, anaweka. Mimi pia ni mjasiriamali.
Kuja hapa ni gharama, lakini ukiamua kubaki na taarifa unayo ni nini? Nyinyi ndio mmesema. Kwa hiyo ndugu zangu, hamjapoteza chochote. Halo? Kwa sababu kwa kweli hivi tuko hapa, kuna mtu yuko hapo tu kwenye kibanda anasikia kuna ujasiriamali haiji. Sikio linalosikia haliwezi kutoka bure. Lazima kuna mambo mengi hapo utakuwa umejifunza na kuna fursa nyingi sana. Kwa nafasi ya pekee ninawashukuru na ninawapongeza. Sawa ndugu zangu, siku zote Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati hakuna shamba Ikulu, hakuna mifugo Ikulu. Ukisikia mapato ya taifa GDP, GDP inatafutwa kutoka kwenye kaya yako. Umeuza mayai mangapi ndio serikali hesabu GDP. Umeuza lita ngapi ya maziwa? Umeuza ng'ombe kiasi gani? Umelima mahindi, umelima mazao kiasi gani umeuza? Ndio tunahesabu kwamba tunasogea kwenda kwenye uchumi wa kati. Na ndio azma ya Samia Suluhu Hassan. Na nyie wajasiriamali wa Kiteto mmeitika azma, mmemunga mkono, mmesimama na Dr. Samia Suluhu Hassan kumwambia kwamba sasa tuko tayari kwenda kwenye uchumi wa kati. Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Hapo ni pa kuanzia. Cha msingi mjisajili hapa. Mkijisajili basi vifaranga nafikiri tutakuja kupokea siku ya Jumamosi, tutakutana mkiwa wengi. Na nyie mkaendelea kusambaza taarifa kwa watu wengine, kwa sababu hii ni fursa. Ndugu zangu, kweli elimu ni gharama. Mkiona hawa kina mkurugenzi wa Star Entrepreneurship, hawa nyumbani kwao ni Morogoro, hawakai Kiteto, hawakai Manyara.
Ni namna ambavyo wakina mama wanaendelea kujengea uwezo hapa Kiteto, na kubwa zaidi tunaambiwa kwamba ziko changamoto kubwa zinazokumba wakina mama hasa kuhusu swala la kipato. Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.